No regard for the Lord.
So, just a minute.
Now,
The Bible talks about two sons of Eli.
Biblia inanena kwa vijana wawili wa Eli.
Amen.
Amen.
And the Bible is saying they were wicked.
Na Biblia inasema kwamba walikuwa
Amen.
Endelea.
Eli's sons were wicked men. They had no regard for the Lord.
Only this is enough.
Hiyo tu imetosha.
They had no regards for the Lord.
Hawakukuwa na jambo lolote kwa Mungu.
Mzee, wewe ndio umesema, umesoma.
Amen.
It is clear. And that statement
Imeandikwa. Hiyo maandiko
describes who they were.
inaonyesha vile walivyokuwa.
Now, read for me
Sasa unisomee
4, chapter 4, verse 1.
First Samuel chapter 4, verse 1.
Yes. Mm-hmm.
Now the Israelites went out to fight against the Philistines.
Yes. Mm-hmm.
The Israelites camped at Ebenezer, and the Philistines at Aphek.
Yes. Yes.
The Philistines deployed their forces to meet Israel.
Mm-hmm.
As the battle spread, Israel was defeated by the Philistines, who killed about 4,000 of them on the battlefield. When the soldiers returned to camp, the elders of Israel asked, "Why did the Lord bring defeat upon us today?"
Listen to this.
Hebu sikiza hii.
You are still reading.
Bado unaendelea kusoma.
The Bible is talking about the war between Israelites and Philistines.
Biblia inanena kuhusu ile vita katikati ya Israeli na watu wa Egyptians.
Wana Wafilisti.
So day one,
Ya kwanza, ile siku ya kwanza
day one, kipigo kilipatikana. There was a fight and the Israelites were defeated.
walikuwa wanapigana na wana wa Israeli wakashindwa.
And I can see the elders, they always sit somewhere and they wait for results.
Na nikaona ya kwamba wakuu walikuwa wanakaa pahali na wanangoja matokeo.
Pastor Koech, when it was evening, some soldiers who were lucky, they came back.
Pastor Koech, wakati ilifika jioni, maaskari wengine walikuwa na bahati wakakuja.
They said 40 of us are dead.
Wakasema ya kwamba watu 40 wamekufa.
And these men asked,
Na wakauliza kwamba
why did God bring defeat on us?
kwa nini Mungu alileta hawa watu watushinde?
Question number one.
Hiyo ni maswali ya kwanza.
Where is this God?
Huyu Mungu ako wapi?
Yes. Amen.
Amen.
And something happened.
Na sasa kitu kilitendeka.
Just listen. It is very interesting. Just listen.
Why did the Lord bring defeat upon us today before the Philistines?
Yes.
Let us bring the ark of the Lord's covenant from Shiloh.
Why did God bring defeat to us today? Meaning they have been winning.
Inamaanisha walikuwa wanashinda kila mara.
But today what has happened?
Lakini leo hii ni nini inatendeka?
They have been winning.
Kila mara walikuwa washindi.
Kushindwa was not their expectation.
Hawakuwa wanajua walikuwa wanaweza fanya hivyo.
Can I tell you?
Wacha nikwambie,
These people went to the field with all the confidence
walikuwa wameenda kwa uwanja wakiwa na ujasiri wote
that they are going to win.
ya kwamba wataenda kushinda hii vita.
It is normal.
Ni kawaida.
They have been winning.
Kila mara walikuwa wanashinda.
They are not expecting
Hawakuwa wako na akili ya kwamba yani watashindwa.
any defeat. Are we together up to there?
Tuko pamoja.
Now listen.
Sasa sikiza.
Let us bring the ark of the Lord's covenant from Shiloh so that it may go with us and save us from the hand of our enemies.
Yes.
So the people sent men to Shiloh And they brought back the Ark of the Covenant of the Lord Almighty, who is enthroned between the cherubims. And Eli's two sons, Hophni and Phinehas, were there with the Ark of the Covenant.
Makosa, makosa. Wale wale vijana wawili wenye walikuwa wamchi Mungu ndio wametumwa na wakabeba ile sanduku ndio wanaleta.
Hawajulikani. Aha. Moto moto.
Sikia.
Wenyewe hawamchi Mungu.
Hey. Hey. Sikia. Nataka uelewe hiki.
Mm.
And my message today is called
Ujumbe wangu wa leo inaitwa
Before the Battle.
kabla ya vita.
Yes. Amen.
Amen.
They brought the ark.
Walileta sanduku.
They brought the ark.
Walileta sanduku ya agano.
And when the ark touched down,
Wakati ile sanduku ilianguka chini,
the Bible is saying they shouted.
Biblia inasema kwamba walipiga vigelegele na wakapiga kifua.
Na wakapiga kifua. Can you hear? Sitaki kusema maneno yangu.
When the Ark of the Lord's Covenant came into the camp, all Israel raised such a great shout that the ground shook.
Yes. Yes. Uh-huh.
Hearing the uproar, the Philistines asked, "What's all this shouting in the Hebrew camp?"
Yes. Yes. Uh-huh.
When they learned that the Ark of the Lord had come into the camp, the Philistines were afraid.
Yes. Amen.
"A god has come into the camp," they said.
Listen, listen.
Sikiza.
Kuna kitu ikishuka mahali huko, hata maadui huwa wanatetemeka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wanaitambua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wanajua kitu kimekuja hapo. Lakini this time round,
Wakati kama huu.
hiyo hata kama ilibebwa na nini, ndiyo inatisha, lakini haikufanya kazi.
Yes.
Hujanisikia. Ile ile ark yenye munajua imeletwa, hata maadui wanajua leo tunakufa.
Yes. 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 Yes.
Walisema nini?
The Philistines were afraid. A god has come into the camp. They said, "We are in trouble.
A God has come to the camp. We are in trouble.
Wako kwa shida.
Nothing like this has happened before.
Hatujawahi fuatwa na kitu kama hii.
Yes.
Woe to us!
Yes.
Who will deliver us from the hand of this mighty God? They are the gods who struck the Egyptians with all kinds of plagues in the desert."
They can remember.
Wanaweza kakumbuka.
They can remember what the ark did to them
Wanaweza kumbuka ile kitu ya sanduku ya agano iliwafanyia.
and what the ark did to their forefathers.
Ile kitu ambayo iliwafanyia hao mababu zao.
They know this ark. Oh.
Wanaijua hii sanduku na wanaiogopa.
They fear it. But there comes a time even your enemies,
Yaani inafika wakati hata maadui zako
they can say,
wanaweza kasema kwamba
kama tuliwapiga jana, hata kama wameleta hiyo ark, tuendeni tena.
if we defeat them yesterday, let us go again.
So the Bible says they went again.
Biblia inasema kwamba walirudi tena, na wakati kama huo,
And this time round, they killed another 3,000.
na wakaua hao maelfu 3,000.
Na ark iko hapo.
Sanduku la agano ilikuwa pale, ilikuwa imeletwa.
Imeletwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shika, shika hii. Si iko hapo. Kikawekwa. Iko na Biblia.
Yes.
Iko katikati. Kinatisha. Si ndio hii? Kinatisha sana. Inasemaje?
"Be strong, Philistines. Be men, or you will be subject to the Hebrews, as they have been to you.
Yeah. Yes.
Be men and fight."
Yeah.
So the Philistines fought, and the Israelites were defeated, and every man fled to his tent.
Uh-huh.
The slaughter was very great.
Uh-huh.
Israel lost 30,000 foot soldiers.
Uh-huh.
The ark of God was captured, and Eli's two sons, Hophni
30,000. Uh-huh.
Shukuru kukuwa mahali hapa.
Just a little moment, God, you have a word.
Kama wakati kidogo uko na neno, nena na watu wako na upewe utukufu wote katika jina la Yesu Kristo.
Speak to your people and receive all the glory. In the mighty name of Jesus. Someone say amen.
Amen.
Hallelujah. My message is called Before the Battle.
Ujumbe yangu inasema kabla ya vita.
And why is it necessary to talk about before the battle?
Kwa nini sasa kuna jambo ya kusema kabla ya vita?
Number one, I want to promise you,
Ya kwanza, nataka niwaahidi,
there is always war.
lazima kukuweko na vita.
Whether you are saved or not, there is always war.
Hata kama umeokoka ama hujaokoka, kuna vita.
And if someone told you that when you are in church,
Kama kuna mwenye alikwambia kwamba kama uko kanisani
you will not pass through some difficulties,
ni hautapita mahali pagumu pachungu,
that person lied to you.
huyo mtu alikudanganya.
Hallelujah.
Amina.
Amina.
Here is the only place
Hapa ni pale tu peke yake,
you fight to win.
yani unang'ang'ana ili ukuwe mshindi,
You fight to live.
Yes.
unang'ang'ana ili ukuwe na maisha mazuri,
You fight to have your children.
unang'ang'ana ili.
Can I tell you something?
Wacha nikwambie jambo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Ukiona kuku amelea watoto wake hadi watoto wameanza kutaga mayai, amepigana vita mingi.
Oh yes.
Yes.
Hujanisikia? Hallelujah.
Amina.
Glory to Yesu.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
To make sure you have your children,
Ukuwe uhakikishe ya kwamba uko na watoto wako,
there is a battle that you fight.
Yes.
lazima kuna vita ambayo umepigana nayo,
To mention that your kids are in secondary school,
na kumaanisha kwamba watoto wako wako kwa shule kuu,
there is a lot that you have passed through.
kuna mazito machungu umepitia.
Amina.
To make sure your small baby has grown until from scrolling and now the baby can walk,
Kufanya mtoto wako sasa akuwe mdogo mpaka wakati fika anaweza akatembea, umepitana na mavita makali.
you have fought so much. Hallelujah.
Amina.
So what I mean,
Kile ambayo ninamaanisha,
whether you are here, you will live, or you are here to stay,
hata kama uko hapa utakaa ama utaenda,
you will pass through some battle.
lazima upitie magumu machungu.
Yes. Yes. And Pastor Koech,
Mtumishi Koech,
the battlefield
ile kupigana nayo, yani imewekwa,
is set. Upende usipende.
ukubali ukatae, iko.
Amen.
Amina.
But I'm very happy about this Bible.
Nashukuru sana kwa juu ya hii Biblia.
Can I tell you what makes me happy?
Wacha nikwambie kitu ambayo inafanya nikuwe na furaha.
Shule kumbe kuna kupigana alafu watu wanaenda kupumzika tena kidogo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
The war sometimes comes until you think, today I'm dying.
Vita inakuja mpaka unasema leo nimekwisha kabisa.
But some few minutes you are given to go and think.
Achana.
Dakika chache umepewa nafasi, enda ukafikirie tena.
To check your weakness.
Hallelujah.
Amina.
Kamano.
Hallelujah.
Hey.
Amina.
Glory to Jesus.
Amina.
Amina.
And I'm happy because God, oh, okay, the warriors, they set a camp.
Yaani niko na furaha kwa sababu hao wenye vita wako na kambi yao.
Some of the warriors ni waoga.
Wengine wanaogopa sana.
Amen.
Amina.
Wengine wanasema, oh, kesho nitakutana na wewe. Naona umenidharau sana. Na unasema umenidharau sana lakini uko mbali.
Yes.
Amen.
Amina.
Unasonga karibu na kambi yako. Amina.
Amen.
Hey.
Amina.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
I must tell you the truth.
Lazima niwaambie ukweli.
There is always war.
Lazima vita zikue.
If you don't want war,
Kama hutaki vita,
ibada imeisha, unaweza enda nyumbani.
tumemaliza ibada, you can just walk out your home.
But if you know there is war,
Kama unajua.
Inamaanisha kwamba ile ushindi wako,
Inaonyesha ushindi wako.
The life you are living before the war comes
ile maisha ambayo ulikuwa unaishi kabla ya vita, inakuwa sasa unakuwa mshindi.
makes you a victor. Pastor Kuwait, the Bible speaks about two men.
Biblia inanena juu ya hawa watu wawili
The war came when they were disrespectful to God.
walikuwa wako na vita wakati walikuwa hawajali Mungu,
They didn't fear God.
hawakuwa wanamtambua Mungu.
The battle you are fighting now,
Vita ambayo unapigana nayo sasa
did it come when you fear God?
ilikuja kabla hujaogopa Mungu,
Did it appear when you serve God properly?
ilikuja wakati ambao unatumikia Mungu kweli.
Amen.
Amina.
Utaki kusema amen? Hallelujah. The war,
Vita,
the battle
ile vita
will come any day.
inaweza kuja saa yoyote.
Do you know what calls for war?
Ni nini inaleta vita?
Your victory calls for war.
Ushindi wako inaleta vita.
We call it war after war after war.
Tunaiita vita baada ya vita baada ya vita.
Amen.
Amen.
Umetoka kwa watoto kuwa wagonjwa. Amen.
Amen.
Are your kids sick?
Watoto wako ni wagonjwa,
They are getting well.
hawako sawa.
The husband is now sick.
Bwanako ni mgonjwa
The husband is now well.
na yeye pia ako sawa.
You lose your job.
Unapoteza hata kazi yako, hata biashara yako.
You lose your business. So war after war after war.
Ni vita baada ya vita baada ya vita.
But my interest
Yaani ile jambo yangu ya kwamba
that this war finds you when you are in what state?
yaani hizi vita zinakuja kama uko kwa hali gani?
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yani, like, I'm anticipating, like I'm imagining
Naweza nikakumbuka ya kwamba
that if the war finds you that you still fear God every day,
kama vita itakuja kama bado unaogopa Mungu kila siku,
then I can tell you for free
naweza nikikwambia tu kwa wazi, yaani ile ushindi ni wako.
that the victory is yours. Hallelujah.
Amina.
But when the war finds you
Wakati vita itakupata, yaani umekata tamaa,
that you have given up and you feel that you have already won,
yaani unafikiria kwamba umeshinda
and you even forget about what God did for you.
na ukasahau yale yote Mungu alikutendea.
Hallelujah.
Amina.
Yes.
Amina.
Alison, I have seen someone.
Nimeona vitu,
Seen someone.
nimeona mtu, amen,
Amen. Amevamiwa.
amevamiwa.
Akabeba Biblia. And he said, shindwe, shindwe pepo chafu, shindwe, shindwe. Uko na Biblia.
You have your Bible.
Na isaidii. Huu sisi tuliokoka kitambo, hii madui, mapepo machafu. Na unakuta iko sahihi.
Amen.
Sikia. The war is here.
Vita iko,
It has come.
imekuja.
The Bible is talking about Saul.
Biblia inasema kuhusu Saul.
When the war knocked on his door,
Wakati vita iligonga mlango yake, akaita Mungu
he called God. God did not answer.
na Mungu hakumjibu.
Amen.
Amen.
Before the battle, you are in which status?
Kabla ya vita, uko kwa hali gani?
Do you still fear God?
Bado unaogopa Mungu?
Do you still love God?
Bado unapenda Mungu katika hiyo vita?
Do you still give your tithe?
Bado unamtolea Mungu matoleo yako?
Do you still pray?
Bado unaendelea kuomba
Before the battle?
kabla ya vita?
Pastor Koech, before the battle?
Pastor Koech, kabla ya vita
What status you are in?
uko kwa hali gani?
The Bible says
Biblia inasema kwamba
day one,
siku ya kwanza
they were defeated.
To this. Day one.
Sikiza,
Day one can make you change.
ile siku ya kwanza inaweza ukafanya ubadilike.
I love this man.
Napenda hawa watu wakakaa chini na wakasema kwamba
They sat down and said, why did God allow us to be defeated?
kwa nini Mungu alikubali hawa watu watushinde?
Amen.
Amina.
But they messed.
Lakini walikuwa wamepungukiwa.
They said, let us go and call for the ark.
Wakasema kwamba turudi nenda tukabebe sanduku ya agano.
I wish I was these people.
Ningeruhusu tu nikuwe kama hawa watu.
I couldn't even call for the ark.
Singeendea ile sanduku ya agano.
Mikono juu.
Ningeinua tu mikono yangu juu.
Na ningesema Bwana nimeshindwa.
Yes.
Nikikubali ya kwamba Mungu nimeshindwa.
Yesu tusamehe.
Lord, forgive us.
Mungu tutetee.
Mungu, Lord, forgive us.
They called for the ark.
Walinenda wakaita kwa agano.
Sikia. I'm helping you today.
Na wasaidia siku ya leo.
What state is
Uko kwa hali gani mtoto wa Mungu?
Je, umekuwa kichwa ngumu? Maybe you don't listen to God. Maybe you don't fear God.
Labda hujaogopa Mungu hata kidogo.
Maybe sasa umeingia kwa masengenyo ya ndani.
Pengine tuko na wewe hapa lakini umeingia kwa masengenyo ndani.
Uko vipi saa hii?
How are you right now?
Unajua wakati mwingine unaweza fikiria iko sawa.
Sometimes you might think that everything is okay.
Kwa sababu saa hii unaona kila kitu iko sawa, uko na watoto, uko na kazi, unaona hakuna vita ingine itaibuka.
And right now you have seen that you have a job, everything is okay, and you don't have any battle before you.
Omera, utakuja ita mpaka watu walevi wakuje kwa nyumba yako na hakuna kitu inafanyika.
You will go and call many people to your house, but there is nothing will happen to your house.
Utabeba mpaka Biblia uweke kwa kichwa ukilala na bado haitakusaidia.
You will carry Bible and you sleep it in your Bible and there is nothing will happen to you.
Sikia,
Listen to this.
kama unajua
If you know,
saa hii ambayo tunaongea hivi,
right now when we are speaking to you,
kuna kiburi ilikutembelea mpaka ukaona hao watu wanakuwestia time,
there is something that have come to you and you have said that these people, they are wasting a lot of my time.
ujue kuna vita inakuja.
Know that you have your battle are in front of you.
Ujue kuna mahali tu utahitaji Mungu kesho.
And know that there is sometimes you will call upon the Lord.
Ah, ninapenda Bwana.
I love Jesus.
Kama unamgomea pia yeye anajua kugoma.
If you go for a migomo, also Jesus went for a migomo.
Hata hiyo Biblia unafikiria itakusaidia, haitakusaidia.
If you thought that the Bible will help you, it will not help you.
Jako mpaka uimbaji mwenye unafikiria itakusaidia, haitakusaidia.
Even the singing that you are singing that can help you, it will not help you.
Duong' Yesu.
Amina.
Waseneno ji.
Tumeshaona hawa watu.
Jok maparo ni gin ema gin kende.
Hao wenye wanadhani hao peke yako ndio Mungu anawaelewa.
Lweny biro.
Kuna vita ambayo inakuja.
To biro yudi ka in aina ng'at mogalore.
Yaani itakupata tu kama umekaa hapo hivyo hivyo.
Oi.
Gikelo Muma.
Wakaleta Biblia.
Jok makonyogi kelo Muma be jok ma pachgi noselal chon.
Hawa wenye wanawasaidia kuleta Biblia, mawazo yao zilikuwa zimepotea kitambo.
Idhi penjo jok manoselal.
Unaenda ukauliza wenye watu wenye walipotea.
Neno ugo godo mbaka.
Hawa sasa ndio umewaweka chini kwa kikundi, mnapiga nayo story.
Omera jogo lweny biro rundi godo biro chwadi godo.
Hawa watu wote utapigana nao na vita vyote.
Chunyi chalo nade sani?
Moyo yako inakaa vipi sasa?
Ne.
Ona.
Let us talk.
Wacha tunene, wacha tuongee.
How is your heart?
Moyo wako iko vipi?
Boniface.
Boniface, moyo yako iko ndani, iko aje?
How is your heart? Acha nikwambie.
Let me tell you.
Kama kuna kitu usifanye, usisumbuane na Mungu.
Amen.
Stop disturbing God.
Wacha kusumbua Mungu.
I know you are saved.
Najua ya kwamba umeokoka.
I know you are a pastor, but it comes a time when that pastorship cannot help you.
Najua wewe ni mchungaji, lakini inafika mahali kama hiyo kukua pasta aweze akakusaidia.
Yes. I tell you,
Wacha niwaambie,
you can be very proud.
unaweza kuwa na kiburi.
The ark is in your house.
Kuko na agano, kuko katika na sanduku la agano kwa nyumba yako.
Amen.
Amen.
But it will not help
Lakini haiwezi kakusaidia.
you. Pastor Koech, the Bible is saying when the ark touched the ground.
Mtumishi Koech, Biblia inasema ya kwamba wakati sanduku la agano ilishika udongo.
Can I explain it in my own words?
Wacha sasa ni waambie kwa jinsi ambavyo ninaelewa.
They gained false hope.
Yaani walikuwa wanatumia ile vitu ambazo haziendi.
They shouted and they said, kitaeleweka.
Wakasema kwamba hawa watajua.
Wale walikuwa wananicheka watajua.
They will know us.
Watajua mimi ni nani.
Watajua wewe ni nani.
My friend, wewe pamoja na vitu zote zenye unaringa nazo, kama Mungu hayuko ndani, umeisha.
Yes. If God is not with you, you are finished.
Nguvu zetu ni Mungu akuwe upande wetu.
Our strength is that the Lord will be on us.
Yes. When God is not happy with you,
Wakati Mungu ana furaha na wewe,
uwe na Biblia inabebwa na watu wawili.
even if you have a big Bible that two people can carry, amen.
Hallelujah. Hii yangu ni ndogo, wacha nibebe ya mama, labda itaweza kusaidia.
Mine is small. Wacha nibebe ya mama ndio kubwa.
Hata ukuwe na ingine inatoshana hivi, Pastor Koech.
Even if you have the big one like this,
Kuna zingine ni kubwa zaidi ya hii.
kuna zingi, there are some that are big than this one.
Kuna Biblia zingine one page inaeleza tu verse moja, one page yote.
Peji moja iko na verse mingi sana.
Iweke. Put it.
You can put it there.
And you say, I'm coming to you with the word of God.
Na useme ya kwamba nakukujia na neno la Mungu.
When God is not happy with you,
Wakati Mungu hana furaha na wewe,
when you are in a not good relationship with God,
wakati hauko na uhusiano mzuri na Yesu,
my friend, the ark is nothing.
rafiki yangu, hii sanduku ya agano ni bure.
They shouted and said, ah!
Walipiga vigele wakasema kwamba tumeshinda.
Quiet. And the Bible, the writer is saying, the earth shook.
Na mwandishi akasema kwamba ilikuwa imetetemeka.
You can express yourself.
Yaani unaweza ukajitambulisha we mwenyewe.
And you can say, nyinyi hamnijui.
Na he said that you people, you don't know me.
Today you will know who I am.
Leo hii mtajua mimi ni nani.
Do you know how you look like?
Wewe unajijua vile unaonekana kweli.
Unakaa mtu anashindana na landlord na nyumba yake. Huyu landlord anijui, hajui mimi ni nani. Hajui wewe ni nani na hujalipa nyumba. Ni nyumba tunaongelea hapa. Uwezo wako na nyumba ya mtu haiingiani.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza jua wewe ni nani kama uko na nyumba yako umejenga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Hii haki ni ya mwenyewe.
Hii agano ni ya mwenyewe.
Unaringa nayo tu kama uko na uhusiano bora na yeye.
You just being afraid when you have a good relationship with him.
Unaweza ukashout kama wewe ni mshindi kama uko na uhusiano bora na mwenye hii haki.
You can shout only if you have fear this owner.
Na kama umeshamuudhi,
Yaani kama umemshinda kabisa.
my friend,
Rafiki yangu.
God.